Ni kweli kabisa, huwa tunaambiwa uzuri wa mwanamke ni tabia na sio sura. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, huu msemo unazidi kukosa nguvu, kwa sababu sasa hivi watu wengi hawaangalii tabia tena. Wanasema tabia inarekebishika baadaye, lakini cha muhimu sana cha kuangalia katika mwanamke ni sura pamoja na umbile, amekaaje. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema sasa hivi, ishu ya tabia, tabia inarekebishika baadaye. Sasa kuna jambo ambalo limekuwa ni common sana sasa hivi, watu wengi wamekuwa wakijaribu hili jambo, na kwa Tanzania tumeona watu wengi sana wakijaribu. Kwa mfano, inasemekana ukiwa na makalio madogo, inawezekana kabisa sasa hivi ukabadilisha muonekano wa makalio na makalio yanakuwa makubwa, yanapendeza kabisa. Tumeshuhudia Muna Love amefanya vizuri kabisa, na alifanya hii kitu kwa kuleta Watanzania wote wafahamu kwamba amebadilisha muonekano wake wa makalio. Lakini kuna wengine inasemekana kwamba wanafanya siri siri. Sasa Mange Kimambi aliweza kumuumbua Zari the Boss Lady na akasema kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao wamebadilisha muonekano wao wa makalio. Sasa imagine, kuna picha mbalimbali za zamani ambazo zilikuwa zinamuonyesha Zari namna ambavyo alikuwepo siku za nyuma, makalio yake yalikuwa ya kawaida. Lakini this time ukitazama picha pamoja na video mbalimbali ambazo Zari anaziposti, ukiangalia kweli kuna mabadiliko makubwa sana kwenye swala zima la makalio ya Zari the Boss Lady. Hivyo watu wanahisi kwamba huenda na yeye Zari the Boss Lady alifanya juu chini kubadilisha mwonekano wake wa makalio. Japokuwa sio Zari peke yake, kuna watu wengine ambao wanaongelewa mpaka leo kwamba wamebadilisha. Kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna pia na yeye inasemekana kwamba alibadilisha. Sasa leo hii kuna picha ambayo Zari aliposti moja kwa moja kupitia Instagram, na pale chini kuna shabiki ambaye ameweza kuandika comment ifuatayo. Huyu amesema, boss lady wetu Mange anasema umetengeneza makalio. Huyu chini Zari akamjibu huyu shabiki akasema kama ifuatavyo, akasema aende akaripoti Central, kwamba Mange akaripoti Central kama inamuuma zaidi. Of course hiyo ndio comment ya Zari, na mara nyingi sana tushazoea kwamba kunakuwa kuna ugomvi kati ya Zari na Mange. Hii si mara ya kwanza, ni watu ambao wanarushana maneno kila kukicha, na leo shabiki anamuuliza Zari hapa kama ni kweli ametengeneza makalio na nini. Zari hajakanusha, lakini alichosema kwamba kama inamuuma zaidi itabidi tu akaripoti Central kwa sababu hamna namna. Sasa asilimia kubwa ya comments pale chini ambazo zimepatikana, watu wengi wanasema ni kweli Zari kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba amebadilisha muonekano wake wa makalio. Ukitazama picha za mwaka 2018, ukitazama picha za 2017 za Zari, kuna utofauti mkubwa sana ambao utaweza kuona, kwa sababu kipindi kile alikuwa hana makalio kama ambavyo anavyo sasa hivi. Lakini pia ukitazama hata hips za Zari zimekuwa nzuri zaidi ya za kipindi kile cha nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, na hizo ndio comment. Na Zari hajakanusha, amesema kwamba kama inamuuma zaidi basi akatangaze na kuripoti Central. Basi hapo chini naomba uweze kuniandikia comment yako yoyote, unahisi ni nini hasa ambacho kinaendelea, kwa sababu siku za nyuma ilisemekana kwamba anavaa kigodoro, lakini this time inasemekana kwamba ameachana kabisa na mambo ya kigodoro na ameamua aweze kupambana sasa na kufanya surgery ili aweze kuwa na umbile zuri kabisa. Asante sana. Naitwa Hansi David HD. Hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.